Hali ya maisha, tungekwenda hapo sokoni tungeona kwamba chakula kimepanda, bei ya mchele iko juu, bei ya vyakula vya kawaida, maharagi, tukiachilia mbali watoto watakwenda shuleni hawapati chakula. Sasa haya ni matatizo ambayo hakuna mtu peke yake anaweza akaingilia swala hili. Mtu ambaye anaweza akaingilia hili swala ni rais, na rais anaweza akafanya mambo mawili makubwa. Kwanza akaangalia watoto. Watoto wanakwenda shuleni, watoto wametoa waraka, wanasema watoto la kwanza mpaka la nne, si ndio? Sasa huo waraka ungewahusu wa watoto maisha yao ya kula, utajuaje kama hawakula huku nyumbani? Wanakwenda kushinda kule shuleni, wanapata shida, hawapati chakula. Watoto hawawezi akasema tu, lakini maisha yao ni magumu. Na hichi chakula kilikuweko, si tulikuwa kilikuwepo wakati wa ukoloni, sio? Watoto wake, sisi watoto tukipata chakula shuleni. Ninyi hapa waandishi mnaona kama miujiza hivi, lakini vilikuwepo na watu waliondoa hivi ni CCM. CCM ndio waliondoa hichi chakula. Nafikiri walikuwa wanataka kuzibaziba kwa sababu wana matumizi makubwa, wanataka kuziba labda zile hela za watoto za kutoa chakula shuleni ziliwasaidia wao kununua vitu vingine, lakini hiyo sio hoja, kwa sababu hawa watoto ni lazima tuwaangalie sisi, ni mali yetu, ni wazazi wetu wa baadaye. Sasa tunaangaliaje? Tunawatuma kama mbuzi tu. Watoto wa mbuzi ndio wanatumwa, wanakwenda barabarani, chochote watachokutana nacho wanakula. Lakini mtoto wa mtu ana maadili yake ya kuangaliwa, apate chakula. Tunasema watoto shuleni wapate chakula, na watu wanaokwenda hospitalini wapate chakula pia. Tusije tukawatuma watu waende hospitali alafu tunasema huyu ndugu yake atamletea wapi? Na huyu mtu alishafanya kazi na pesa zake mnazo nyinyi. Pesa sio kwamba hawana, pesa zao ziko kule, wamezikusanya wameziweka huko. Sasa ni kuwagawia tu modo wake. Na hapo zamani wanasema kwamba chakula kilikuwa kinatolewa kwa sababu tulikuwa wachache. Na sasa hivi tumekuwa wengi, wote hawa hapa tunalipa kodi wote. Ukinunua mchele, ukinunua chochote kila, hata ukinunua kibiriti unalipa kodi. Yaani wewe ukinunua kibiriti tu umeshalipa kodi, ukinunua chochote umelipa kodi. Kwa hiyo wananchi wanashindwa kusema, wanashangaa kwa nini CCM inafanya hivi. Kama ingekuwa ni chama cha ukombozi wa umma, cha umma, ina madaraka hayo. Saa hizi watoto hakuna tena kuzungumza, ungeshapata chakula, kwa sababu pesa zao ziko pale, na wao watakuja pia watachangia katika mfuko wa taifa wa kuwalisha watoto. Na pili, hivi vyakula havitoki Ukraine au kutoka Italy au kutoka Denmark. Hii chakula kiko hapa Mbeya tu, ni ukisogeza hapa. Na mambo anaweza akafanya rais, mambo mawili makubwa ni kupunguza kodi kwenye mafuta. Mafuta yakipungua kodi, mchele utakuwa rahisi hapa. Mchele unapokuwa na bei juu kwa sababu umekuwa umeingizwa katika mafuta. Kwa hiyo mimi naomba rais asikie, awe msikivu, ajue kwamba yeye kama anawatuma watoto wake shuleni kule, wameenda wameshiba, watoto wengine hawajala, watoto wanakwenda kupata shida, wanakaa kule mpaka saa 9. Haya ni mateso. Haya, tukija sasa katika maadili, maadili yao yameporomoka. Watoto wanapelekwa mashuleni bado wadogo, wanakaa shuleni. Mambo mengi yanatokea kule, hata viongozi wa dini wanasema mambo mengi yanatokea kule. Unakuta watu wale wanajifanya watu wema, wewe ukiwepo pale mbele yao, Lakini wao ukishaondoka, hawa ni watu makatili sana, watu makatili kweli kweli, wanawatesa watoto na bila kuingilia kati serikali. Kwa mfano hivi imetoa waraka kwamba ikifika darasa la watoto kama yuko chini ya miaka darasa la 4 asiandikishwe shule hiyo, lazima aje nyumbani. Wazazi wamtunze yule mtoto mpaka atakapofikia umri wa kwenda shuleni, anajitambua, anaelewa kukataa, anaelewa kukubali jambo. Lakini hivi sasa watoto wamekuwa katika mateso makubwa sana, na bahati nzuri tunashukuru kwamba wametokea na sauti kwamba tunaumiza watoto wetu. Afadhali hivi sauti imetoka kwa wao wenyewe, wanaona kama watoto wanateseka. Lakini watu walishasema siku nyingi kwamba hawa watoto hawa wanapata matatizo. Tunamuomba Rais Samia apange mkutano ambao utakutanishwa watu wote, wakina mama wote waende pale, kila mtu aongee swala lake analolifikiri. Mwanamke anajua madhila anayopata kila saa, anabaki na uchungu tu, kwa nini inakuwa hivi? Na yeye ni mwanamke, kapata bahati kwa sababu ya katiba ile. Katiba ndio imemweka pale. Sisi hatujapiga kura, wao mmepiga kura nyie. Hakuna mtu aliyopiga kura hapa. Lakini katiba sasa, kwa nini hataki kuifanyia haki katiba? Kama katiba ndio iliyokuweka, tunaomba hiyo katiba nyingine.